Ni SemaNaCitizen, mtazamaji, makala yetu maalum, makala ya mara ya kwanza, na leo mada yetu ni ndoa kati ya mume na wake wengi, yani mume mmoja kuwa mke zaidi ya mmoja. Na hivi sasa naye Bwana Raphael Mogere kutueleza mengi tu kuhusiana na chama chao, ambapo yeye ni rais wa chama hicho kinachoshirikisha waume, amini usiamini, waume ambao wako na mke zaidi ya mmoja. Chama hicho kilianzishwa humu nchini. Karibu sana katika studio zetu, pengine tuarifu moja kwa moja chama hichi kuanzishwa kwake kuliashiria kutimiza malengo gani?
Asanti. Mimi vile ulivyosema naitwa Raphael Brave Magero. Mimi natoka Busia, Kenya. Mimi ni rais wa Polygamy Kenya. Wakati wabunge walihusika na kupeleka mswada bungeni kwamba watu wale wako na mabibi wengine wawili zaidi ya mmoja wawe pia na sheria, na sheria hiyo ikapitishwa na ikawekwa mkono na rais. Watu wengi hawakujitokeza kutengeneza executive. Mimi na wale ambao walihusika, kwa sababu mara mingi mimi nilikuwa na hari na haja ya kuwa na mabibi wengi, na nikaona sasa niko supported na sheria, nikajitokeza.
Pengine tuanzie hapo. Kwa wewe kuwa kiongozi wa chama kama hiki lazima ungekuwa mshirikishi ama mshiriki.
Yeah.
Pengine utueleze una wake wangapi na kitu gani kilipelekea wewe kutaka kuwachachawiza wengine muwe katika chama kimoja?
Mimi nimebarikiwa. Mimi nina bibi wawili kwa sasa hivi, maboma mawili. Nimebarikiwa kwa kuwa na watoto 7. Ninaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniongeze watoto wengine watatu, niwe na watoto family ya watu 10. Niwe na watoto 10, mabibi wawili, kama mfano wa wafuasi wa Yesu Kristo. Alafu vile tunaishi kulingana na mfano wa Yesu Kristo, I play the role of Jesus Christ.
Pengine utueleze unaishi vipi na familia hii, hususan ukikumbuka kwamba wanawake wawili, kwa chama hichi kuweza kuanzishwa ili sheria iweze kuwazingatia wale ambao pengine wameficha mabibi zao wa pembeni.
Okay.
Wewe ulifanyaje? Ilikuwaje mpaka ukafikia kutaka kuwa mke wa pili
Mimi mwenyewe ni mwalimu wa sheria. Mimi nafunza laws of Kenya and the Constitution to learning institutions. Najulikana kama mwalimu wa sheria. Na mtu yote anapoitwa mwalimu wa sheria anafanya mambo yake na utaratibu ulioko kulingana na sheria.
kulingana na kanuni za sheria?
Sasa mimi nilipoleta bibi wa pili nikajenga boma la pili, watu walijua naam, huyu mwanamke anaolewa to the right person, kwa sababu huyu ataweka mambo yake sambamba kulingana na sheria iliyoko. Bila shaka dukuduku kidogo kutokubali mwenzake ilikuwako, lakini nataka kuchukua fursa hii kupigia bibi wangu wa kwanza hasandi kabisa, kwa sababu yeye ali accept. Hakuna vile hange accept. Tunakaa kwa meza, we mama asante, Mungu ametubariki na watoto 4. Mimi nataka kuwa na watoto 10, muwe mabibi wawili, shida nini?
Bwana Raphael anamtumia mke wake salamu kama ilivyo desturi ya watu kutoka magharibi. Lakini pengine nikuulize tu wenzetu waliokuwa upande mwingine wa studio wakizungumza na Mwanahamisi ni kwamba wamezungumzia kina mama kutoa rafa zao na kusema kwamba kuna mume fulani ameniweka mimi lakini sijatambulika kama mke wake kisheria. Mke kama yule anatambulika kivipi na chama kama hiki? Na pili, kwa wale wazee, kwa wale waume ambao hawaleti wake zao wa pili, watatu na wanne hadharani, tendo gani la makosa wanafanya na kitu gani mnawahimiza kama chama waweze kufanya?
Bwana Tabu, hiyo ndio shida tunajaribu kuweza kushirikiana na wahusika wa sheria ili mwanamke yeyote akiolewa wa kwanza ama wa pili, ndoa yake ihalalishwe ili awe kwa sheria, kwa sababu hii ndio inaleta matatizo mengi mpaka inaenda kotini. Na wanawake wengi huangalia ndoa kwa mujibu wa mali. Hiyo ni makosa. Marriage is a responsibility. Marriage is not because of pesa ile uko nayo, magari ile uko nayo, hapana. That's a responsibility from the biblical point of view. Sasa kwangu imeeleweka hivyo. Wakati mimi nimeleta bibi wa pili, sija transfer mali ingine kutoka kwa bibi wa kwanza na watoto wa kwanza na kupeleka kwa bibi wa pili, hapana. That's very bad marriage business. Nilijiona ninajiweza, nikaanza maisha ya bibi wa pili na boma la pili, na hao pia wanajaribu vile kuishi kwa uwezo wangu ule niliwawekea msingi.
Pengine kwa kutumia mfano wako, kwa kuwa wengi waliozungumza ni kwamba kwa wale ambao bado wamefichwa kisiri, hawatambuliki, ni njia ipi wanaweza kutambulika? Mwanzo, kwa mwanamume kama wewe kutaka mke wa pili, sheria inasemaje?
Ili uweze kumweleza mke wako wa kwanza. Tupe mfano wako kwako, ulimfikia vipi mke wako wa kwanza mpaka ukafika kiwango cha kumtongoza kwamba nataka nilete wa pili, naomba msamaha na hivi na hivi?
Hapana, sikufanya hivyo. Sikufanya hivyo. Anajua kwa kukaa na mimi kwa muda na tukapata watoto, anajua marriage is a responsibility. Mambo yetu sisi huweka kwa meza, na watoto wale ambao wanahusika inahusu watoto tunaongea hapo kwa meza. Anajua marriage is a responsibility. Yeye ni mtu ameenda shule kidogo, yeye pia ni mwalimu, anaelewa.
Alikubali moja kwa moja ama kulikuwa na pingamizi?
Hakukubali moja kwa moja, akasema ni responsibility vipi? Pengine mapato yetu ni kidogo, hutaweza kuwa na uwezo.
Je, alikuwa na upungufu ndio kaona wa pili pia anatosha?
Hakuwa na upungufu. Yeye aliona watoto wale ako nao wanatosha, na mimi niliona kama mwanaume niongeze watoto wengine, nifate mujibu wa Biblia kwamba tujaribu vile tunavyoweza tujaze dunia. Sasa vile nina uwezo, wacha nilete bibi mwingine tuongeze hawa watoto wengine watusalie.
Akuzalie.
Na bibi mwingine asiwe kikwazo, bibi wa pili asiwe kikwazo kwa bibi wa kwanza.
Naam.
I was not bringing the second wife to bring problems at the expense of the first wife.
Kuna mwingine pengine atahoji kwamba kwa lengo lako la kutaka kuongeza watoto pengine hakukuwa na mapenzi pale, ilikuwa tu ni uongeze familia, uongeze jamii, uongeze watoto.
Hapana, mimi napenda mabibi zangu na mimi napenda watoto wangu.
Utasemaje?
Na kile ningependa kueleza kwamba mujibu wa Polygamy Kenya ni kuondoa hii mambo ya mpango wa kando. Ikiwa unaweza oa tu mabibi wawili watatu, be responsible to them. It calls on responsibility.
Mwisho tu, kwa wale ambao wataangalia hiki chama waseme kwamba ni chama ambacho pengine kinaendeleza usherati, kuwapa ruhusa mabwana kuweza kuwa na mipango ya kando na hatimaye kuleta wake wengine, mnasemaje kuhusu chama chenu?
Nimesema kwa Kiswahili sanifu kwamba Polygamy Kenya is out for responsibility. Uwe na bibi mmoja, uwe responsible kwa wewe mwanamke, awe responsible kwako, muwe responsible kwa watoto, kama Mungu atambariki mpate. Bahati kubwa ama gift kubwa kwa jamii yako ni mtoto. Kusema kwamba you are not responsible for this child, you are even offending the Lord. So it calls on responsibility, and that responsibility should come from me as the president as an example.